Kutoka uwanja wa KMC hapa jijini Mwenge, na mchezo umekamilika, Simba wakiweza kupata ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya hawa Fountain Gate. Hapo Simba ameshamalizika na wako wanajaribu kuzungumza na mashabiki na wakiendelea kupongezwa, lakini kitu pekee ambacho kinachoendelea hapa ni kuhusiana na ushangiliaji wa klabu ya Simba, na kinachoendelea ni ile hamasa inayotokea hapa, kocha Fadlu akiendelea kuwahamasisha wachezaji na huku akiendelea kuwashukuru kile ambacho walichokifanya kutoka katika dimba hili la Mwenge hapa jijini Dar es Salaam. Ni mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi, na ni jambo ambalo linaloendelea hapa ni shamla shamla, na wachezaji hawa wa Simba kama kawaida yao wakipanga mstari na kuwashukuru mashabiki kile ambacho kilichoendelea, kwa sababu ni jambo zuri kweli kweli ambalo limetokea hapa katika uwanja huu wa Mwenge jijini Dar es Salaam. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba ikiwa amepata pointi 3 na magoli 4 ambayo magoli yamefungwa na Edwin Balua, Charles Ahoua pamoja na Valentino Mashaka. Bonge moja la goli kwelikweli na striker refu Steven Mukwala naye pia hii leo akiweza kushinda goli moja katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hao sasa ni wachezaji wa klabu ya Simba wakipanga mstari katika eneo la katikati. Hii ni kama kawaida yao Simba, hii ni kawaida ambayo kila siku wanajaribu kufanya na imekuwa ni desturi. Baada ya kumalizika kwa mchezo huwa wanapanga mstari kwa shukuru mashabiki wa klabu ya Simba kile ambacho kimeweza kutokea katika uwanja huu wa Manispaa jijini Dar es Salaam. Ni jambo jema kweli kweli. Simba hii leo wameonesha kiwango kilichokuwa bora. Wale wachezaji ambao hawakuweza kufunga muda mrefu tangu waweze kusajiliwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini hii leo wameweza kushinda na kuonesha soka safi kweli kweli kutoka katika dimba hili la uwanja wa KMC jijini Dar es Salaam. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Simba mnyama mkali akiweza kupata ushindi wa magoli 4, magoli ambayo kifungwa mazuri kweli kweli. Hapo mpira umemalizika, lakini coach fitness bado akiendelea kuwapa mazoezi wachezaji, kuambia mpira umemalizika, lakini bado nina hamu ya kufanya na kitu nyie. Ni jambo zuri hili, akionyesha bado mpira wanautaka na bado mazoezi yakiendelea kushamiri katika miili yao na mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi katika dimba hili la KMC jijini Dar es Salaam. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Simba hii leo wameenda kwa banjua Fountain Gate magoli 3-4 kwa bila, magoli ambayo yakifungwa na Edwin Balua, Charles Ahoua pamoja na Steven Mukwala, mwingine ni Valentino Mashaka. Kituo kinachofuata Simba dhidi ya Tanzania Prison Septemba. Simba tenda kule uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya kwenda kuwakabili Tanzania Prison. Itakuwa ni mchezo wa tatu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo hii miwili Simba akiweza kupata ushindi wa magoli 4 kwa bila. Mchezo wa kwanza Simba akipata ushindi wa magoli 3, na huu ni mchezo wake wa pili akiendelea kupata matokeo katika dimba hili la KMC jijini Dar es Salaam. Mambo ni mazuri kweli kweli, mambo ni bambam, mambo ni mazuri, mambo ni sheheni, mambo yanaenda vizuri kweli kweli, huku Simba wakiendelea kukusanya kile ambacho walichokuwa wanakihitaji kukikusanya katika dimba hili la Manispaa jijini Dar es Salaam. Ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, Simba dhidi ya Fountain Gate, na Simba akiweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-0. Charles Ahoua pamoja na Yusufu Kagoma, Ali Salim, Karabu Chabu wako pale wakifanya mazoezi, coach fitness akiendelea kuwahimisha ama kuwaweka vizuri kweli kweli na kuwafundisha jinsi gani mchezo unahitajika kwa pasha misuri. Simba hao bado akiendelea kufanya mazoezi hapo, akisema bado haijaisha mpaka hii iishe. Kutoka uwanja wa KMC hapa chini Mwenge, na mchezo umekamilika, Simba wakiweza kupata ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya hawa Fountain Gate. Hapo Simba ameshamalizika na wako wanajaribu kuzungumza na mashabiki na wakiendelea kupongezwa, lakini kitu pekee ambacho kinachoendelea hapa ni kuhusiana na ushangiliaji wa klabu ya Simba, na kinachoendelea ni ile hamasa inayotokea hapa. Kocha Fadlu akiendelea kuwahamasisha wachezaji na huku akiendelea kuwashukuru kile ambacho walichokifanya kutoka katika dimba hili la Mwenge hapa jijini Dar es Salaam. Ni mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi, na ni jambo ambalo linaloendelea hapa ni shamla shamla, na wachezaji hawa wa Simba kama kawaida yao wakipanga mstari na kuwashukuru mashabiki kile ambacho kilichoendelea, kwa sababu ni jambo zuri kweli kweli ambalo limetokea hapa katika uwanja huu wa Mwenge jijini Dar es Salaam. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba ikiwa amepata pointi 3 na magoli 4 ambayo magoli yamefungwa na Edwin Balua, Charles Ahoua pamoja na Valentino Mashaka. Bonge moja la goli kwelikweli na striker refu Steven Mukwala naye pia hii leo akiweza kushinda goli moja katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hao sasa ni wachezaji wa klabu ya Simba wakipanga mstari katika eneo la katikati. Hii ni kama kawaida yao Simba, hii ni kawaida ambayo kila siku wanajaribu kufanya na imekuwa ni desturi. Baada ya kumalizika kwa mchezo huwa wanapanga mstari kwa shukuru mashabiki wa klabu ya Simba kile ambacho kimeweza kutokea katika uwanja huu wa Manispaa jijini Dar es Salaam. Ni jambo jema kweli kweli. Simba hii leo wameonyesha kiwango kilichokuwa bora. Wale wachezaji ambao hawakuweza kufunga muda mrefu tangu waweze kusajiliwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini hii leo wameweza kushinda na kuonesha soka safi kweli kweli kutoka katika dimba hili la uwanja wa KMC jijini Dar es Salaam. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Simba mnyama mkali akiweza kupata ushindi wa magoli 4, magoli ambayo kifungwa mazuri kweli kweli. Hapo mpira umemalizika, lakini coach fitness bado akiendelea kuwapa mazoezi wachezaji, kuambia mpira umemalizika, lakini bado nina hamu ya kufanya na kitu nyie. Ni jambo zuri hili, akionyesha bado mpira wanautaka na bado mazoezi yakiendelea kushamiri katika miili yao na mambo akiendelea kuwa mazuri zaidi katika dimba hili la KMC jijini Dar es Salaam. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Simba hii leo wameenda kwa banjua Fountain Gate magoli 3-4 kwa bila, magoli ambayo yakifungwa na Edwin Balua, Charles Ahoua pamoja na Steven Mukwala, mwingine ni Valentino Mashaka. Kituo kinachofuata Simba dhidi ya Tanzania Prison Septemba Simba tenda kule uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya kwenda kuwakabili Tanzania Prison. Itakuwa ni mchezo wa tatu wa ligi kuu Tanzania Bara. Mchezo hii miwili Simba akiweza kupata ushindi wa magoli 4-0. Mchezo wa kwanza Simba akipata ushindi wa magoli 3, na huu ni mchezo wake wa pili akiendelea kupata matokeo katika dimba hili la KMC jijini Dar es Salaam. Mambo ni mazuri kweli kweli, mambo ni bambam, mambo ni mazuri, mambo ni sheheni, mambo yanaenda vizuri kweli kweli, huku Simba wakiendelea kukusanya kile ambacho walichokuwa wanakihitaji kukikusanya katika dimba hili la Manispaa jijini Dar es Salaam. Ni mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara, Simba dhidi ya Fountain Gate, na Simba akiweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-0. Charles Ahoua pamoja na Yusufu Kagoma, Ali Salim, Karaboue Chamou wako pale wakifanya mazoezi, coach fitness akiendelea kuwahimisha ama kuwaweka vizuri kweli kweli na kuwafundisha jinsi gani mchezo unahitajika kwa pasha misuri. Simba hao bado akiendelea kufanya mazoezi hapo, akisema bado haijaisha mpaka hii iishe.